Hali kwenye mistari ya mbele ina changamoto na inavuma kuelekea kuongezeka zaidi, kamanda mkuu wa Ukraini wa kuitwa Oleksandr Syrskyi amesema hayo mnamo Novemba 9 ya mwaka 2024. Hali inasalia kuwa yenye changamoto na inaelekeza kuelekea kuongezeka zaidi, kwani Urusi au adui anayetumia faida yake ya nambari anaendeleza operesheni za kukera akiweka umakini hasa katika njia ya Pokrovsk na Kurakhove. Kamanda mkuu wa Ukraini Oleksandr Syrskyi amesema hayo katika chapisho lake kwenye jukwaa la kijamii la Facebook kuhusu taarifa hiyo ya hali mbaya kwenye mistari ya mbele huko katika mapigano dhidi ya vikosi vya Urusi. Na kukumbusha kwamba pia ukihitaji kupata taarifa hizi na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, kusini mwa Lebanon na Israeli, unaweza ukajiunga na grupu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kama utawiwa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi unaweza pia ukajiunga na grupu la WhatsApp kama pia utawiwa kupata taarifa hizi na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Tuna ripoti nyingi kuhusu maandalizi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kushiriki katika operesheni za kupambana pamoja na vikosi vya Urusi, aliongeza hivyo bila kutoa maelezo zaidi kuhusu undani wa ripoti hiyo. Kamanda huyo Oleksandr Syrskyi alikuwa akiripoti yale aliyomwambia Jenerali Christopher Cavoli ambaye ni kamanda mkuu wa NATO barani Ulaya katika simu yake mapema Novemba 9, 2024, ambako pia inakumbukwa mnamo Novemba 2 kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi alisema ya kuwa Ukraini ilikuwa inakabiliwa na moja ya mashambulio ya Urusi yenye nguvu zaidi tangu mwanzo wa vita vyote vya nje Februari ya mwaka 2022. Zaidi ya vuli makundi makubwa ya ardhi ya Ukraini, wakati mwingine ikiwa ni pamoja na miji mizima, yamepotea karibu kila siku kusini mwa Donetsk, wakati vikosi vya Urusi pia vikifanya kazi kwa mafanikio makubwa karibu na mji wa Toretsk, Chasiv Yar, Kupiansk na pia kwenye ardhi yao wenyewe huko Kursk nchini Urusi. Pia kufuatia hali hiyo ya kuripoti kwa kamanda mkuu wa Ukraini ya kuwa Ukraini ina hali ngumu zaidi katika mstari wa mbele, ambaye pia ni mshauri mwandamizi wa rais mteule Bwana Donald Trump kutoka nchini Marekani, amesema ya kuwa Ukraini inahitaji kuwa na uhalisia katika malengo yake ya vita, akiongeza kuwa rasi ya Crimea iliyokaliwa na Urusi imekwenda kwa Urusi. Ambako akizungumza mnamo Novemba 9, mwanamikakati wa chama cha Republican wa kuitwa Brian Lanza amesema ya kuwa utawala wa Trump utamwomba rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky awasilishe maono halisi ya amani. Wakati Zelensky anaposema tutasitisha tu mapigano hayo, kutakuwa na amani tu pale Crimea itakaporejeshwa. Tumepata habari za Rais Zelensky, Crimea imeondoka, amenukuliwa hivyo mshauri huyo wa Donald Trump. Urusi ilivamia na kisha kuimega rasi ya Crimea kinyume cha sheria mwaka 2014, ambako pia uongozi wa nchi ya Ukraine umesema hadharani ya kwamba una mpango wa kurejesha mipaka ya nchi hiyo ya mwaka 1991 ambayo inajumuisha ukombozi wa Crimea na sehemu za Donbas zilizokaliwa na Urusi tangu mwaka 2014. Brian Lanza hakurejelea Donbas wakati wa mahojiano hayo, lakini amesema kurejea kwa Crimea sio lengo la Marekani. Licha ya Marekani pia wanajeshi kamwe hawatapelekwa Ukraini wala Kiev kuwahi kuomba kiasi hicho, ambako Lanza aliongeza kuwa Ukraini itakuwa peke yake ikiwa lengo lilikuwa kuwa na wanajeshi wa Marekani.
Kupigana ili kuipata Crimea. Iwapo tuna ushindi muda mrefu kabla ya Januari 20, kabla ya kuchukua urais wa Donald Trump ama kuingia rasmi kwenye ikulu ya White House nchini Marekani, muda mrefu kabla ya hapo, anadhani wanaweza kufanyia kazi kitu ambacho ni kizuri kwa pande zote mbili, Trump alisema akiwa amesimama kando ya Zelensky jijini New York mwezi Septemba ya mwaka 2024. Bado pia haijulikani ni kwa nini Urusi itataka kutua katika awamu ya sasa tangu vikosi vya Moscow hivi sasa viko katika kilele cha mashambulizi yake ya mwaka 2024 na inaripotiwa bado kuwa na rasilimali za kuendelea kusukuma zaidi huko nchini Ukraine. Mnamo Novemba 9, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Ryabkov alisema kuwa Urusi iko tayari kusikiliza mapendekezo ya Trump, lakini akiongeza kuwa hawatakuwa na suluhu rahisi. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ukraine wa kuitwa Andriy Sybiha alisema siku ya Jumamosi Novemba 9 ya kuwa timu ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na rais mteule Bwana Donald Trump itaanza kuandaa mkutano kati ya viongozi hao wawili hivi punde. Tayari mjadala kati ya Rais Zelensky na rais mteule Bwana Donald Trump umeanzishwa, Sybiha alisema mjini Kiev katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na mwanadiplomasia mkuu wa Muungano wa Ulaya wa kuitwa Josep Borrell. Zelensky na Trump walizungumza kwa simu mnamo Novemba 6 kufuatia ushindi wa mgombea huyo wa Republican kwenye uchaguzi mkuu wa urais nchini Marekani mwaka 2024, ambapo kwa mujibu wa shirika la habari la Axios kutoka huko nchini Marekani limetaja vyanzo viwili kuwa mfanyabiashara tajiri zaidi duniani wa kuitwa Elon Musk pia alishiriki katika wito huo wa dakika takribani 25. Trump amemsifu zaidi kiongozi wa Urusi Bwana Vladimir Putin na kumhoji zaidi rais wa Marekani kuhusu msaada kwa Ukraini, ambako pia ameahidi kushughulikia mkataba wa amani kumaliza vita nchini Ukraini, na kuna dhana ya kwamba anaweza kushinikiza Kiev kufanya eneo la mbadala kwenda Urusi, kuacha maeneo mbadala kwenda Urusi au kukubaliana na masharti ya Putin. Donald Trump tayari amezungumza kwa simu na viongozi wengi wa Ulaya na amekuwa bila kujitolea kwa wito wa Ukraini, hasa kusikiliza na kuuliza maswali. Jarida la Wall Street limesema hivyo mnamo Novemba 8 likitaja vyanzo ambavyo vilijua jambo hilo. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimsihi Bwana Donald Trump katika mazungumzo ya dakika 25 kwa njia ya simu ya kwamba diplomasia yoyote na Urusi kuhusu Ukraine inapaswa kumalizika na Moscow kufanya makubaliano halisi zaidi. Na pia vituo vya kudhibiti maradhi nchini Marekani vimesema ya kuwa rais mteule anaweza kutoa wito kwa wanajeshi wa Uingereza na Ulaya kutekeleza eneo la bafa ambalo atajaribu kulazimisha mstari wa mbele wa sasa nchini Ukraine. Imeripotiwa hivyo huku kukitajwa wafanyakazi watatu wa Donald Trump. Na chini ya moja ya mipango ya amani inayozingatiwa na Trump, mstari wa mbele wa sasa nchini Ukraine ungegandishwa zaidi, ambako pia vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani vingesambaza silaha kwa Ukraine ili kuizuia Moscow kuzindua tena vita kwa kubadilishana Ukraine ya kwamba ikubali tena kutotafuta tamaa yake ya kujiunga na NATO kwa miaka 20. Vyanzo hivyo vimesema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Mpango wa Donald Trump hauhusishi kabisa kupeleka wanajeshi wa Amerika kushika doria kwenye eneo la bafa la kilomita takriban 1200 au kutoa msaada wa kifedha kwa misheni, ambako pia mara kwa mara bwana huyo Donald Trump amesema atamaliza vita hivyo kwa haraka zaidi, yani kwa saa 24 mara tu atakapoingia pale ikulu ya White House nchini Marekani.